Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ma ba'du. Fa akhi wa ukhti, tahiyya tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurufu min nur. Na leo biidhnillahi ta'ala tukatuzungumzie Qur'ani namna gani inavyoangazia akili za watu. Qur'ani inavyoongea na mtu mvivu, inavyoongea na tajiri, inavyoongea na maskini, kila mmoja inakuwa na uslubi tofauti. Na leo biidhnillahi ta'ala katika Hurufu min Nur tukatuangazie namna gani Qur'ani inavyoangalia, inavyochunga khitabu yake kwa watu, kila mmoja kwa kadri ya kiwango chake cha akili. Hurufu min Nur tutazungumzia leo kwenye jambo ambalo ni ibada kubwa, ibada sadaka. Ibada sadaka ni ibada nzito, bali mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasadaqatu burhan, sadaka ni dalili, dalili ya imani ya mtu. Hakuna anaweza kutoa isipokuwa ni lazima anayetoa kwa kuna kitu kinamfanya atoe alichokuwa nacho akitaraji kitu kingine. Hivyo basi Qur'ani ikawahimiza watu kila mmoja kutokana na upeo wa akili yake na ufahamu wake. Ilivyozungumza na wakulima sivyo ilivyozungumza na wafanya biashara. Ilivyozungumza na wafanya biashara sivyo ilivyozungumza na watu inasema kwamba watu wa kawaida. Na tukiangazia aya za Qur'ani zilipokuja kumfanya mtu atoe, mabakhili wanaambiwa watoe, lakini hakuambiwa watoe sababu bakhili kuambiwa kutoa, toa yake ni kufilisika, toa yake ni kupata hasara, toa yake ni kupungua. Yaani huwezi kumfanya kwamba awe na amani ukimwambia kwamba sadaka haipunguzi mali wakati anaona kuna kitu kimepungua. Allah akawaita katika njia ya ajabu sana. Qala Allahu Ta'ala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin, mkiwa navyo nyinyi vitapotea, mlivyokuwa mmeviweka nyinyi vitapotea. Wa ma inda Allahi baqi, vilivyopo kwa Allah vitabakia, lakini mkivizuia nyinyi vitapotea. Kwa hiyo bakhili hupenda mali yake iwe sehemu yenye amani, ampa Mwenyezi Mungu, ajue kwamba ameweka. Na hii ilikuwa ni katika subhanallah uslubu wa Qur'ani wa kipekee. Ukimlenga bakhili katika uslub, njia ya ajabu katika kumfanya alichokuwa nacho akitoe, lakini Mwenyezi Mungu akumwambia atoe, sababu bakhili kutoa mali yake kama vile anajingoa meno. Qala Allahu Ta'ala, ma indakum yanfadu, bimaana vile mlivyokuwa navyo nyinyi vitapotea, vitakwisha. Wama inda Allahi baqi, na kama mtasema mumpe Mwenyezi Mungu, muvihifadhi kwa Allah, vitabakia. Hii ilikuwa ni uslub rai ya khitabu Allah azza wa jal lilbukhala katika sadaqa. Khitabu ya Mwenyezi Mungu, lugha ya Qur'an al-Karim ilivyokuwa inawataka mabakhili watoe, lakini wakamwambia kama mnataka kuwekeza mali zenu zisipotee, ziwekeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkibaki nazo nyinyi zitapotea. Akili yake bakhili ataka achukue mali yake aweke sehemu tulivu. Upande wa pili, kuna wale watu hawafahamu isipokuwa mifumo ya riba. Hajui namna ya kukuza mali yake zaidi ya riba. Kashindwa kutafuta biashara za halali isipokuwa ni kukopesha, atoe akupe, alafu uje muingizie na riba. Qala Allahu Ta'ala anhum yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anaangamiza, anaipoteza riba, lakini sadaqa ukiitoa, yurbi sadaqat, Allah anaingiza riba sadaqa ziada na ziada, yurbi sadaqat. Hii ni khitabu Allah azza wa jal akiwalenga watu ambao hawafahamu kukua mali, kukua uchumi wao zaidi ya mifumo ya riba. Kama mkitoa sadaqa, Allah anaziingiza riba, yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anaziingiza riba sadaqa. Kwa alikuwa akiwalenga watu namna hii. Lakini vile vile Allah jalla jalalu alipowataka wale watu wa mubadala bil banafi, kwamba ukitoa kitu upate mbadala hapa duniani uone, wanapenda kesh. Kama anavyosema Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, mwanadamu ameumbwa Asili yake hupenda keshi, yani akitoa kitu kuna kitu ambacho anakiona kimekuja mbadala wake. Qala Allahu Ta'ala, wama anfaqtum min shay'in, chochote mtakachokitoa, fahuwa yukhlifu, Allah atakupeni mbadala. Wa huwa khairur raziqin, Allah ni mbora kutoa riziki. Ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, chochote mtakachokitoa basi Allah jalla jalaluhu yukhlifu, Allah atatoa mbadala, Allah atakupa mbadali. Na watu namna hii Mwenyezi Mungu akawataka watoe na wakaambia mtakachokitoa Allah atakupeni mbadala wake, bali mbadala Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi hata kuliko ambacho umeweza kukitoa. Lakini Allah jalla jalaluhu alipozungumza na wakulima ambao inawezekana hawamiliki vingi, lakini Mwenyezi Mungu sura aliyowapigia mfano kawapigia na punje mbili tatu anazochimba katika ardhi akaziingiza. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano ya wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah, kamathali janna, kamathali habba, afwa, kamathali habba ni kama mfano wa punje, ambatat sab'a sanabila, ambayo akiingiza punje zake mbili tatu zikatoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke moja likatoa punje 100. Na haya ni maksimamo ya chini kabisa. Inawezekana shuke moja likatoa punje 1000 au na ziada. Kisha Allah akasema wallahu yudhaifu liman yasha. Lugha hii ya kuchukua punje mbili tatu ukaziingiza alafu zikatoa mashuke saba, kila shuke moja likawa lina punje 100. Anayefahamu zaidi ni mkulima, ndiyo maisha yake. Anaingiza tumba zake mbili tatu, alafu inawezekana katika shuke moja pale katoka mashuke saba, katoka mangapi ambayo yana punje ziada na ziada. Allah akawataka watoe, akawapa sura ya Mwenyezi Mungu anavyotoa ziada na ziada katika punje mbili tatu unazotoa katika, unazoingiza katika ardhi. Hii ni katika jambo la ajabu namna gani Qur'ani inavyochunga lugha, inaongea na nani, itamwambia nini ili iweze kumwathiri na kuweza kufanyika ile jambo kwa wepesi. Na hili ni jambo ambalo inawezekana umma wa Kiislamu, maduati na mashekhe wachunge khitabu wakati wanaongea, huyu ni nani, niongee naye vipi, na hili jambo hili likoje, na nilivishe katika sura gani ili lipate kupata kabuli katika moyo wa yule ambaye anasikiliza. Ndio utakuta aya zimekuja mtiririko wote unamzungumzia yule ambaye ni mkulima. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhati llah, na mfano wale ambao wanatoa mali zao ibtighaa mardhati llah, wakitaraji malipo kwa Allah. Wa tathbita min anfusihim kamathali janna, ni kama vile mfano wa shamba, shamba ambalo birabwa, lipo eneo lenye mwinuko kwenye mlima. Asabaha wabilun, kwa kuwa liko eneo la juu likapatwa na mvua kubwa. Faatat ukulaha dhifaini, likaleta mazao yake mara mbili kwa sababu ya mvua nyingi ambayo imeweza kunyesha katika lile shamba. Fa in lam yusibha wabilun fatal, kama halikupatwa na mvua nyingi basi likapatwa na unyevunyevu, umande. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah kwa yote ambayo mnayafanya, Allah jalla jalalu akawa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwaona. Allah kwa yote mnayofanya, Mwenyezi Mungu ukawa ni mjuzi nayo. Kwa hiyo kwa ujumla inaonekana hii aya inazungumzia bado na wakulima, namna gani takiwa wawe wakulima, watakiwa kitu gani wakifanye, na Qur'ani ikaweza kuwataja katika sura ile ya ufahamu wao walivyoitwa kwa kupitia ardhi, kwa kupitia shamba, kwa kupitia punje chatu zinavyoleta mazao mengi. Ndugu mtazamaji, haya ni maajabu makubwa sana ya Qur'anul Karim inavyoweza kumwelekeza mja atakiwa aweje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya yote pamoja na mengine mengi sana ambayo tutaweza kuyaangazia katika miujiza ya Qur'an na hurufi min nur, hurufi za nuru, namna gani zinavyotoa muongozo na ishara na dilalat ambayo inawezekana wakati mwingine tunazipita juu juu sana katika kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qahtani. Lakini vile vile kuna kipindi chako tunakiandaa kikiwa katika sura nzuri kabisa, nao ni ulimwengu wa ndoto. Ulimwengu wa ndoto. Usikose kufuatilia hichi kipindi na biidhnillah taala utafaidika na mengi sana. Tuagane wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.